Karibu mtazamaji wetu, kama ni mara yako kwanza kujiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe ili uendelee kuwa karibu na uweze kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo kutoka Mswati Media. Tunakuangazia taarifa za michezo kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba iliyojichimbia na kuweka kambi nchini Misri katika jiji la Ismailia. Hivyo siku ya jana Simba iliweza kufanya friend mechi ambao mchezo huo ulifanyika katika uwanja wa Suez Canal huko nchini Misri katika jiji la Ismailia. Na katika mchezo huo iliwakutanisha Simba na wenyeji ambao walikuwa ni Kahraba FC ambayo inacheza kunako ligi ya Misri. Baada ya friend mechi hiyo, Simba Sport Club waliweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Magoli hayo ambayo yalifungwa na Mohamed Bajaber ambao ni mchezaji ambaye ni ingizo jipya kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba akitokea timu ya Polisi FC ya nchini Kenya. Mchezaji huyo alifunga goli hilo la kwanza la wekundu wa Msimbazi Simba katika dakika 45 za kipindi cha kwanza. Na hivyo mara baada ya kurejea kipindi cha pili, goli la pili lilifungwa na mshambuliaji aliyetoka kunako klabu ya Singida Black Star ambaye ni Jonathan Sowah, ndo aliweza kufunga bao la pili kwa Simba Sport Club, na wenyeji Kahraba hawakuweza kupata goli lolote. Mchezo huo uliweza kumalizika kwa magoli 2-0. Hivyo Simba iliweza kuibuka na ushindi mnono. Hivyo kocha Fadlu ameendelea kukinoa kikosi chake na hasa kuweka maandalizi vizuri kuelekea msimu unaokuja, msimu wa 2025 2026, ili kuona kwamba anaweza kufanya vizuri zaidi, aweze kurejesha vikombe vyote ambavyo amevipoteza na pia aweze kurejesha heshima kunako klabu bingwa Afrika. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa taarifa zaidi kutoka Ismailia nchini Misri uweze kupata taarifa zinazohusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Asante sana.